Your Excellency the Governor of Isiolo County, our Speaker, Women Rep yetu, County Commissioner, former Governor wetu ndugu yangu Doyo, serikali yote kwa jumla, hamjamboni. Mimi nitaongea Your Excellency kwa ufupi. Ya kwanza, nataka kushukuru sana kwa sababu ya wale ambao walifikiria kuleta hafla kama hii katika vijiji kama ya Oldonyiro. Hiyo inaonyesha ya kwamba serikali iko mashinani. Na najua kwamba kuna mengi ambaye watoto ambao wako kwa shule, wale watu wako Oldonyiro, wao pia wanajiona kwamba wako ndani ya serikali ya Kenya. Nashukuru kwa sababu ya hiyo, Bwana County Commissioner pamoja na timu yako, pamoja na Your Excellency the Governor. Ya pili, nataka kushukuru sana Your Excellency kwa ile kazi ambayo security team yetu inafanya. Wakati mwingine sisi tunapenda kila wakati kukosoa bila kushukuru kwa ile kazi ambayo inafanyika. Your Excellency, Isiolo mahali iko saa hii, at least ile rate ya wizi na ile kuibiana mali, Your Excellency, imeshuka. Na mimi naomba watu wetu wa Oldonyiro, jamii yetu, sisi kama viongozi wenu, sisi kama vijana wenu tumeaibika sana. Kila wakati mimi na Lemantile na Lemantan na wengine tunaaibishwa kwa kila kikao. Mliona jinsi wakati waziri alikuwa Isiolo, sisi tuliaibishwa na ndugu yangu Meja na wengine, na si makosa yake, ni ile vitu ambaye sisi tunafanya kila wakati. Kwa hivyo ningeomba tu jamii yetu, jamii ya Wasamburu, jamii ya Waturkana na jamii zingine, muishi kwa amani na jamii zingine ambayo inaishi katika kaunti ya Isiolo. Tudumishe amani, tuwache mambo ya kukoroga na kuibia watu mali yao kila wakati na tabia ya kuuana kila wakati. Kenya watu wanafikiria namna wataendelea, namna watajenga ghorofa, sisi kila wakati ni mambo ya kuibiana. Kwa hivyo ningeomba tu jamii yetu tuishi kwa amani, tuheshimu makabila zote ambayo inaishi katika Isiolo. Kwa sababu sisi pia hatuwezi tukaishi Oldonyiro peke yetu. Sisi Ngaremara pia hatuwezi ishi peke yetu. Kwa hivyo tunahitajiana na lazima tukae kwa amani. Na Your Excellency, mimi naomba utuunganishe sisi kama viongozi. Ingilia kati mambo ya usalama katika ajenda yako, ingilia kwa mambo ya usalama sana sana. Uhakikishe kwamba watu wetu wanaishi kwa amani. Kwa sababu huwezi ukaongoza watu ambao wanakorogana kila wakati, kwa sababu kutakuwa na fitina. Ingine, Your Excellency, kwa sababu ya muda, mimi kuna vitu nilikuwa naona kwa page. Kuna vitu nilikuwa naona kwa pages na mimi nataka watu waelewe. Mimi najua ya kwamba hii function ilikuwa ifanywe Ngaremara. Sisi tuko na habari. Ilikuwa ifanywe Ngaremara. Lakini ilihamishwa kutoka Ngaremara kwa mpangilio. Ni mpangilio ya serikali ndio imehamisha hii Madaraka Day itoke Ngaremara ije Oldonyiro, ambaye ni kitu ya maana. Mimi singefika leo Oldonyiro. Kwa hivyo nataka kuambia wale ambao wanapiga porojo, wale ambao wamekosa kazi ya kufanya, wale walishindwa na siasa ya kusema ya kwamba eti Guyo gavana yangu eti alishindwa kuja Ngaremara kwa sababu eti ground ni hostile. Nani alikwambia? Ni mkutano gani ulifanya ndio ukajua ground ni hostile? My friend, wale watu wanatafuta siasa, nataka tu kuambia kwamba mujipange pole pole. Weka shilingi yako kama ni shilingi, weka pole pole. Spare your energy. Ikifika mwaka ijayo tutaongea ile lugha tuliongea 2022. Na Your Excellency, mimi nataka kuhakikishia kwamba sisi kama jamii ya Waturkana tuko na wewe 100 kwa 100. Mtu asikudanganye, kwa sababu Your Excellency, hata baadhi ya ile vitu ambayo sisi tuliomba kama jamii, kuna yale ambayo umefanya. Na wewe pia si Mungu fanya kila kitu. Kuna yale umefanya. Na mimi najua hata ile hujafanya, Your Excellency, utafanya kwa hii muda ambaye huko katika uongozi. Kwa hivyo Your Excellency, hii mambo ya kutishwa na watu wengine ambaye kazi yao ni kuuza mdomo, ni kuuza fitina, Your Excellency, sisi hatuko hapo. Sisi tuko kwako 100 kwa 100. Na ile vitu pia tulikuwa tunakudai Your Excellency, mimi najua utatimiza. Ya mwisho, Your Excellency, Ngaremara wewe umefanya maendeleo. Mtu asikuambia hakuna kitu umefanya. Na kama ningekuwa na nafasi, Your Excellency, mimi ningetaja ile kitu umefanyia watu wa Ngaremara. Kwa hiyo mimi naomba Your Excellency pamoja na County Commissioner, function nyingine ya national government ambayo inakuja, lete Ngaremara. Ndio hii fitina ilikuwa naongelewa kwa pages, watu wengine walikuwa wanapata nafasi ya kupiga piga mdomo.
Kwa sababu wamepotea kwa wananchi miaka yote. Ukitokea kwa harambee siku moja unachukua dakika sekunde 10 ndio unaongea fitina, na hiyo wakati mwingine wananchi hawakuoni ulipotea. Sasa wale wako ground, kwa hiyo uko ground gani na sisi? Kwani sisi tunaishi mbinguni? Wewe uko ground. Kwa hivyo tunaomba Your Excellency, fanyia watu ya Isiolo kazi. Ile kitu takurudisha 2027 ni ile kazi ambayo umefanyia watu. Kwa hivyo chunga mtu mwingine asidistract mind yako kwa sababu ya ambition yake. Wewe fanyia watu ya Isiolo kazi, na hiyo ndio kazi itakurudisha. Na sisi tuko na wewe 100%. Na kama kuna maswali tukutane huko mbele. Asanteni sana.
Haya.